Zaburi 35, neno la Bwana linasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana na mimi, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie, utoe na mkuki, uwapige wanaonifuatia.
Amen.
Wanaonifuatia. Huyu ni Daudi. Kumbe wapo wanaokufuatia, kazi yao ni kukufuatia, wanataka waotee wakumalize, wanakufuatia.
Their work is to stand up for. They want to complete you.
Ndoa yako inafuatiwa, biashara yako inafuatiwa, wokovu wako unafuatiwa, kazi yako inafuatiwa, mume wako anafuatiwa, watoto wako wanafuatiwa.
Your marriage is being stand up for. Your business is being stand up for. Your salvation is being stand up for. Your work is being followed. Your husband is being followed. Your children are being followed.
Kuna wanafuatia kabisa.
There are those who are following you.
Sasa unaweza kuwa ni wanadamu, lakini unaweza kuwa ni mapepo.
Maybe are human beings, but also demons.
Wanakufuatia katika ulimwengu wa roho, wanafuatia maisha yako katika ulimwengu wa mwili.
They are following in spiritual world. They are following your life. In spiritual, in flesh, they are human beings.
Ni wanadamu kabisa hawa, ni wanadamu kabisa hawa.
They are human beings.
Wanaifuatia kazi yako, wanafuatia cheo chako.
They are following your work. They are following your being a boss.
Ni wanadamu kabisa hawa.
They are human beings.
Wanapeleka umbea kwa bosi ili bosi akufukuze kazi, ili bosi akutoe kwenye nafasi.
They take gossip to the boss so that boss can fire you up. So they can come into that position.
Ni wanadamu kabisa hawa.
They are human beings.
Wanapeleka umbea kwa mama mkwe ili mama mkwe akuchukie.
They take the gossip to your wife so that your wife can hate you.
Ni wanadamu kabisa hawa.
They are human beings.
Wanapeleka umbea kwa mama mwenye nyumba ili mama mnyumba akufukuze.
They take their gossip to your landlord so that the landlord can chase you away.
Ni wanadamu kabisa hawa, sio mapepo, sio majini, sio mizimu, ni wanadamu hawa.
Those are human beings. They are not demons. They are not demons. They are not spirits. Those are human beings.
Kazi yao kufuatilia maisha ya watu.
And their work is following the life, people's life.
Wanakufuatilia unakula saa ngapi,
They know how the day you're eating.
wanakufuatilia unapataje fedha,
They are following how you get money.
wanakufuatilia gauni uliovaa umenunua kiasi gani.
They want to know how you dress.
Kazi yao ni kuchunguza maisha ya watu.
Their work is to follow the people's life.
Kazi yao ni kufuatilia maisha ya watu.
Their work is to follow people's life.
Kazi yao ni kufuatilia maisha ya watu.
Their work is to follow people's life.
Leo tunamwambia Bwana autoe mkuki, awapige kwa jina la Yesu, awapige kwa jina la Yesu, awapige kwa jina la Yesu, awapige kwa jina la Yesu.
Today I tell God to remove the spear, to beat them in the mighty name of Jesus. To beat them in the mighty name of Jesus. Beat them in